Ah, ndo mguu kutoka.
Jambo lishaharibika huko.
Haya bwana. Sasa bwana Chris. Ah, hata maji bwana ndugu yangu. Eh bwana.
Jamaa jeti.
Bwana ndugu yangu bwana wewe.
Nahisi inakutosha.
Ah, sahi. Sahi wala Chris, sahi. Ah, sahi.
Vipi ndugu zangu?
Ndio kwa unafika saizi au?
Na naamini nitakuwa nimewahi sana.
Inasikitisha. Kiufupi kwamba shughuli kwanza imeisha.
Sijakuelewa, yani unamaanisha kwamba hiyo event ambayo imekuwa imepangwa yani imesitishwa au imekuwaje kuwaje mpaka?
Kiufupi shughuli imeharibika kwa sababu lile swala ambalo kumepanga Billy juu ya Emi mpaka saizi haliko sawa tena. Maana amefika vizuri, amekuwa tumekaa pale kwa amani, tunafurahi nini, ila kwa sababu ilikuwa ni surprise, Emi akajua kwamba itakuwa ni birthday party tu, ila mwenzake alipofika na kuhitaji kumfanyia surprise ile ya pete, da, kifupi ilibadilika sura na kila kitu, na mwisho wa siku aliweza kukataa.
Yeah. Kwa hiyo yani amekataa kuvishwa pete. Ila mi Billy niliongea naye sana, nilimwambia bwana, msichana usimpe nafasi kwa haraka hivyo. Yaani tu mmeanzisha tu mahusiano tu kidogo, hapo hapo nataka kumvishe pete. Sasa ona sasa amekuja kumdhalilisha mbele za watu.
Unajua kaka, kuna vitu ambavyo sio vya kuingiliwa kabisa. Swala la moyo ni jambo ambalo nakuheshimu sana, na mtu anapokuambia kwamba mimi na kitu fulani ambacho nimesha kibelieve kuanzia hapa mpaka pale takiweka sawa, usiweze kumpinga.
Tubaki kwenye moyo.
Na ninavyokuona sidhani kama swala hili yani umelichukulia utofauti wowote ule, maana kuna sura yako haisadifu yaliyomo.
Hamna, unajua nini? Usichoelewa wewe Chris ni kwamba mimi Billy ni ndugu yangu. Kwa hiyo hapa naongea ili mradi tu nionekane kwa sura ya nje, ila moyoni nimeumia kwa sababu lake langu na la kwangu pia ni la kwake. Kwa hiyo nimeumia, sema tutafanyaje? Mimi mtoto wa kiume siwezi kuonesha maumivu yangu mbele za watu au wewe ukashio kama umeumia, lakini nimeumia sana.
Mimi mwenyewe jambo hili limeniumiza, maana hata jinsi alivyotoka ndani kwa muda aliokuwa nayo sijajua huko alikoelekea anaenda kufanya tukio gani, maana hayuko sawa hata kidogo. Na hivi ni mwenyewe mpaka saizi hapa sielewi, nahitaji niwe nyumbani niweke baadhi ya mazingira sawa ili niweze kumtafuta nijue tunalimalizaje.
Ila nachojaribu kusema ni kwamba asikate tamaa ndugu yangu, kwa sababu mwanamke ana hizi, ananataka, anastaki, anastaki nataka. Kwa hiyo huenda labda alimkatalia mbele za watu, hakika chumbani atamvesha basi.
Sema acha nibaki kwenye maamuzi yako na fikra zako, kwa sababu nikisema nifikirie nachokiwaza mimi na unachokiongea wewe, naweza kujikuta tunapishana kauli kidogo. Kwa hiyo labda tuondoke, mimi kafanya mambo mengine.
Basi tutoke. Usijali, utaniacha hapo kati.
Hamna noma.
Haya bwana. Sema uwe vieleni uje vizuri bwana, unanusaje unanusa ovyo ovyo. Ah, sahi bwana.
Sahihi.
Sasa huyu kakataje pete? Familia kama hii? Hapa kuna namna hapa, sintofahamu hapa.
Wewe, mbona unanuka hivyo? Wewe nani yani? Nani kakuingiza humu ndani? Nakuuliza wewe nani na unafanya nini kwenye haya makochi unachafua chafua na harufu yako?
Nyumba vipi sasa hivi? Yaani wenda wazimu, mataila, mazezeta, machokola wote wanaingia ndani kama wanaingia chooni. Alafu muda wote naongea natakiwa unijibu. Najua hii tabia ni ya Pengo. Pengo!
Lecho, huyu ni mgeni wangu mimi. Mimi ndo niliyemleta hapa nyumbani.
Hivi kaka, mgeni gani mchafu hivi anaingia humu ndani? Nakuuliza wewe, muone kwanza anavonuka afu umekuja umemkalisha kwenye haya masofa. Sasa angekata chini au mngeletea hata kigoda akae.
Huyu mchafu ana tofauti gani kati ya wewe na huyu?
Kaka, kwani muone huyu hata nguo zake alizovaa nguo chafu, usoni sijui kajipaka paka masizi, yani hana hata haja ya kukalia hili sofa letu.
Wewe ndio uliyemkaribisha nyumbani au mimi? Si ndio niliyemleta mimi hapa nyumbani? Huyu ni binadamu kama binadamu wengine.
Kwa hiyo kama kaka unachukulia mambo ya binadamu, kwa hiyo ndani wehu watajazana, wehu machokola, mataila watajazana humu ndani, si ndio?
Sikia, akioga akapendeza, lazima atang'aa na atakuzidi wewe.
Sasa ndo mpaka aoge, ataoga wapi? Humu ndani, humu ndani akai huyu chokola. Yaani huyu akai humu ndani, mimi nishasema.
Lecho, mimi ndio niliyemkaribisha hapa nyumbani. Atakaa hapa na ataishi hapa. Na nisikilize, atakaa hapa nyumbani, ataishi hapa nyumbani. Kachukua nguo zako, mpatie na umpeleke bafuni akaoge.
Alafu hiyo sio kazi yangu, na mimi hapa siwezi kutoa nguo zangu akavaa huyu. Hiyo kazi ni ya Melissa. Melissa! We Melissa, fanya haraka. Mchukue chokola kakako huyu na ukamuonesha sijui nguo ukamuogeshe huko, na ukimaliza utoe vyombo pale nje uoshe. Vitana machokola ndani tu. Twende.
Yes, basi. Unajua nini? Mwanamke bora ni mwanamke anayemsikiliza mwanaume anayempenda, na mwanaume mzuri ni yule mwanaume anayemsikiliza mwanamke anayempenda. Nimepata taarifa zako. Sawa.
Mimi nipo tayari kufanya chochote kile utakachoniambia kwa sababu nakupenda.
Thank you. Nashukuru umeahirisha ile swala kutofanyika. Unaona ile nyumba hivi, unaweza kufikiria inaweza kuwa nini baadaye?
Hamna, kiukweli sijui.
Lile ni eneo langu na ile nyumba ni mali yangu, ila hilo eneo sikuwahi kumwambia mtu yoyote kama nina eneo maeneo haya. Nimeamua kufanya surprise kwa mwanamke ninayempenda.
Kweli.
Yeah. Nataka tutengeneze kitu kimoja kizuri tu hapa.
Kitu gani?
Hivi unaonaje likaja kuwa bonge la saluni mjini hapa?
Kweli?
Yeah.
Jamani, napenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kwa hiyo yote unataka kunifanyia ya kwangu?
Yes.
Kweli tena?
Yes, kweli tena.
Asante sana mpenzi wangu, yani sikutegemea yani kama unaweza kunifanyia kitu kama hichi kikubwa katika maisha yangu.
Love you.
Love you too.
We Melissa, muda wote na tu unapakapaka sabuni, uoshi vyombo, shida nini?
Kwani madam, ile keki ndo basi tena?
Wewe kumbe chizi eh? Kwa wewe kula keki ndo kazi ya kuleta humu ndani, si ndio? Hujui kazi yako au? Halafu wewe unawaza keki wakati sio wenzako hata tushasahau. Ukitenda uleta nuksi wewe. Wewe nisikilize, fanya kazi iliyokuleta humu ndani. Usijitie mloo sana. Mwehu wewe.
Uloto. Yaani wewe unaendekeza uloto mwanamke. Ndio kilichokuleta hicho. Eh? Kwenye pati nakuwa unatoa mimacho. Unaikodoa kweli yani? Afu ndio uleta nuksi kwenye ile pati. Watu wakaanza kukimbizana. Wewe ndio uleta nuksi.
Wewe nao umetokea wapi kama ushuzi?
Wewe. Usinipandishie sauti. Utarudi kijijini sasa hivi. Leo nipandishie sauti. Alafu na tabia ya kuniletea chakula huku umenuna getini, spendi.
Nenda kakae getini.
Kwa nifukuza. Wewe. Ah, hey. Madam Lecho. Sasa hivi.
Hem, nenda na wewe, kwani hapa ndo getini?
Samahani.
Wewe tena eh? Hivi unaweza ukaniambia nani alikupa idhini ya kuingia humu ndani ukachenji nguo na ukavaa taulo langu mimi? Na nani alikupa idhini ya kuingia humu ndani kuja kufanya usafi wa kuoga? Wewe naona leo unacheza kwenye anga zangu. Naona leo kuna kitu unanitafuta. Hebu njoo hapa. Hivi ushawahi kuozea jela wewe?
Mwachie. Mwachie. Huyu ni mgeni wangu mimi, na ndio maana yuko hapa nyumbani.
Bro, hata kama ukiwa wewe ni mkubwa, fanya maamuzi yenye akili, alafu fikiria heshima ya hii familia. Kwa hiyo leo kwa sababu ya ukubwa wako unaingiza chokolaa.
Ulipokutana naye mara ya kwanza ulimwacha, nikakutana naye mimi nikamchukua nikamkaribisha hapa nyumbani. Ina maana hivyo sasa huyu ni mgeni wangu mimi na sio wewe.
Hana haja ya kuishi na sisi huyu.
Hata wazazi wetu hawakutulea katika maadili haya, na hata angekuwepo hapa leo baba, sidhani kama angekusupport kwa upumbavu na ujinga unaofanya.
Bro, yani sisi tunawatakia tatizo bora wenye muonekano mzuri wa Safi, smart. Na sio wachafu kama hao.
Pumbavu ni wewe. Umeweza kunipanda kichwani, si ndio? Hata baba angekuwa angevumilia upumbavu na ujinga unaofanya hapa. Ametulia simu. Hivi Billy, hata wazazi waliko huko wameniachia uangalizi juu yako wewe na mdogo wangu, niwanyoshe mkaa katika njia iliyo sahihi. Leo huwezi kanielewa, lakini baadaye utanielewa. Nasemaje? Huyu atakaa hapa.
Bro, anaenda chumbani kwangu sasa.
Mimi ndo niliyemruhusu, sio wewe. Usinipangie.
Shika nguo ya chokola kakaako. Maana anajifanya na huruma. Si ufungue kituo cha kulelea watoto yatima basi.
Umeipenda hiyo, ndio? Billy, umeipenda hiyo? Ukinidharau wewe, lazima Lecho atanidharau vile vile. Hivi Billy, ndio malezi ambayo umetulea sisi wazazi. Hata roho zao zilikolala huko hazijalala kwa amani. Gari kwamba kaka yao ambaye umeniachia uangalizi juu yenu mimi, nashindwa kuwatekeleza kuonyesha katika njia iliyo sahihi. Billy, leo nakulazimisha na kuforce na kuingilia kwenye mipaka yako. End of the day utanielewa ni nini ninachokifanya hapa kwako. Matatizo gani? Mbadilika bwana, usababishe vidonda vya tumbo vikanipata mimi kwa ajili ya kuangalia ninyi na kuonyesha katika njia iliyo sahihi. Pumbavu kabisa.
Kitu alichonifanyia Emi yani kinanishusha, yani kiasi kwamba yani hata nje nikipita kila anayeniangalia nahisi kama alikuwepo kwenye tukio lile. Yani hata wale watu ambao walikuwa kwenye tukio naogopa hata kuonana nao mwanangu. Yani uso wangu umejawa na aibu tu hapa. Yani Chris, Emi nilibelieve kuwa kitu kile ni kitu ambacho kitakuwa chenye furaha sana kwake. Nilibelieve swala lile atalipokea vizuri sana, kwa sababu nimempa heshima. Kumpa pete ni mojawapo ya dalili za kumuoa, dalili za kumfanya mke. Yaani niliamini swala la pete atalipokelea, atafurahia kwa shit, anatarajia kuolewa. Sikuwahi kufikiria kuwa anaweza akapinga kitu kama kile. Chris, sikufichi ndugu yangu, ninaona aibu.
Ndio kaka, hiyo aibu sio kwamba unaipata peke yako. Mimi pia najisikia aibu. Na sio mimi, kila mmoja aliyekuwa pale. Kulingana na situation iliyotokea pale, alijisikia vibaya. Kwa hakuna aliyependa ile swala litokea hata mmoja. Kwa sababu imani yetu sisi ilikuwa ni wewe lile jambo lipite na uzidi kuwa na furaha. Lakini ndio kama ulivyoona kilichotokea. Na kingine, sio kila mwanamke anaanzisha mahusiano, huwa anaanzisha mahusiano kwa ajili ya kutegemea kuitwa mama au kuitwa mke wa mtu fulani. Hapana.
Chris, unachotaka kuniambia sasa hivi maana yake ni kwamba wanawake wa zamani ni tofauti na wanawake wa sasa hivi. Nilikuwa na believe kuwa mwanamke, swala la ndoa ni swala kubwa sana kwake, na kila mwanamke ana ndoto ya kuolewa. Kwa maana yake wanawake wa sasa hakuna ambaye anatamani kuolewa.
Kuna kitu ambacho hukielewi. Mwanamke wa zamani na mwanamke wa sasa ni vitu viwili tofauti. Yaani mwanamke wa sasa yuko tayari kuanzisha na mahusiano hata na mzee, ili mradi tu akijua kwamba atamfidi yale mahitaji yake muhimu. Kwamba na shida na kitu fulani, nikimpigia mtu fulani nakipata kwa wakati. Sio kwamba kampenda au sio kwamba na malengo naye, hapana. Yupo for benefit. Ndio maana wewe alikuwa yuko tayari kukuambia kwamba na shida kitu fulani unafanya, na shida kitu fulani unafanya. Akaamua hapa tayari mimi nimefika, nimepata. Kwa huyu hapa nadili naye kwa ajili ya mahitaji yangu yakikamilika, basi. Ila angekuwa na malengo na wewe na angekuwa na ndoto na wewe, asingeweza kukataa kitu kama pete. Wakati unajaribu kuandaa ile swala la kuwa na mke.
Ila Chris, Emi anaonyesha dalili zote za mwanamke ambaye anafaa kuwa mke. Anaonekana ana upendo, mwaminifu, yaani ana kila sababu ya kuwa mwanamke.
Kosa lako wewe ni moja kaka. Huwa ukipenda mwanamke unatanguliza mali zako mbele, unatanguliza pesa mbele. Mwanamke yote, yani sio mwanamke, kitu chochote unachokipata kwa njia nyepesi, hata kuondoka kwake ni vile vile, huwa ni rahisi sana. Ndio maana mtafutaji ili afanikiwe na mali zake zidumu, huwa anapitia changamoto na wakati mgumu sana, na najua nikipata kesho, kesho kutwa nitakitunza. Ungeenda kwa njia nyingine, angalau ukaficha wadhifa wako, ukaficha ulicho nacho, ukaona je, atanipenda nikiwa katika mazingira fulani na hali ngumu na mazingira ambayo sielewi, ameniomba leo 1000 sina, kesho 2000 sina, nakuja kumfanyia kama surprise. Ungepata mwanamke ambaye unamhitaji wewe na mwanamke ndoto zako, ila kwa sababu wewe ulikuwa unapeleka pesa mbele, just why leo hii inakuja kukuadhibu. Kwa hiyo usimlaumu yule mwanamke, hiyo pia utambue kwamba makosa ni ya kwako.
Yaani Chris, alichonifanyia Emi sitaja hata kumuona kwenye macho yangu. Kashajenga chuki kwenye moyo wangu. Alafu isitoshe tena bro naye licha ya hichi kilichonitokea, baada ya kutake time kunipa muda mimi mdogo wake kunifariji, nakuta amemkaribisha mwanamke mchafu takataka kama mbwa tu yule ndani ya nyumba yetu. Yaani kiasi kwamba naye ameona mimi nilivyodhalilika haitoshi, ameamua adhalilishe na familia yetu sasa.
Hivi kaka, hizo ni hasira au kuna kitu kingine katikati?
Maana umeshasema mwanamke alafu naita takataka mbwa. Kaka, tuwaheshimu wale ni wazazi wetu. Yaani mwanamke yote atafanya makosa yote lakini bado ni mzazi wako.
Bro, I'm so tired, Chris.
Unaniona mimi hapa? Mimi hapa unaponitazama. Sio kila unachokiona humu kwamba kimekuja tu from nowhere hicho hapo. Hapana. Nikikuelezea uhalisia wa hichi kitu na maisha nayoishi, huwezi kuniamini. Lakini nguzo kuu ni huyo mwanamke unayemsemea wewe. Mwanamke ndo ananifanya mimi naishi hivi. Kwa sababu gani? Mazingira niliyotengeneza na mazingira tuliyoridhiana ndio yanayofanya mimi naishi hivi. Jaribu kuwaheshimu kaka. Naomba nikushauri kitu kidogo tu. Najua saizi huwezi kuwa sawa na haupo sawa kiujumla, ila nakuomba utulie, relax, shusha temper. Labda kwa haraka haraka hapa nikupatie maji angalau.
Karibu chai. Madam, karibu chai. Sawa.
Mary yuko wapi?
Yupo ndani.
Hujamuita kuja kwenye chai. Hebu nenda kamwite bibi.
Za asubuhi.
Safi vipi?
Safi.
Ah, Mary. Karibu.
Asubuhi.
Salama umeamkaje?
Salama. Shikamoo.
Marhaba. Kaka unywe chai.
Ila kaka, umeona haitoshi kumkaribisha huyo mbwa wako humu ndani, pia unamleta hapa eti tule naye meza moja. Mimi siwezi kula na huyo kenge.
Unajua mtoto usinipande mimi kichwani wewe. Lecho. Hizo ngojera ngojera zako ambazo huwa unabwabwata kila siku na kuacha. Usizani kwamba hoga na kuacha kwamba na kulelea kama yai. Naweza kukulaza vibao nikakubamiza vizuri tu wewe mtoto wewe. Hivi una shida gani? Una madudu gani kichwani humo? Unanijibu unavyotaka. Mimi na wewe tumeshaanza tumelingana umri, si ndio? Umekuwa umeota vimaziwa vyako, hao unaokutana nao huko uchochoroni kwa nakudanganya, unawajibu unavyotaka, unadhani unaweza ukanijibu na mimi hivyo hivyo. Kumbuka mimi kaka yako pumbavu wewe. Stupid. Nyoko. Alafu sikia. Na ukiendelea na huo upumbavu wako, ukirudia tena huo ujinga, wewe ndio utatoka nje, Mega tabaki hapa.
Yaani kaka, unatishia kunifukuza mimi kisa huyu ngedere?
Ndio. Pumbavu ni niweka toto wewe. Ase. Umeota madudu Lecho. Mtoto wajinga. Mary. Kuwa na amani sawa? Usiogope. Kwa free.